Sasa tuelekee katika eneo la makaburi ya kihistoria katika jiji hili la Makka. Makaburi hayo yanaitwaje? Yako wapi? Na amezikwa nani na nani? Kuwa nami upate kulijua hilo.
Wameandika kwa kule.
Allahi wabarakatuhu. Mpendwa mtazamaji Muislam popote pale ulipo, hapa tulipo ni maeneo ya makaburi, makaburi ambayo ni maarufu sana katika jiji hili la Makka. Ni makaburi yanayofahamika kwa jina la Al-Mu'la, kama ambavyo Madina makaburi yake yanayofahamika sana kwa jina la Al-Baqi' Al-Gharqad. Makaburi haya hapa tulipo wamezikwa watakatifu wanafunzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam, wengi katika masahaba wamezikwa katika eneo hili. Ni makaburi makubwa na ni maarufu katika mji huu wa Makka, kama vile kwetu Dar es Salaam makaburi ambayo ni maarufu na ni makubwa, watu wengi mashuhuri wakubwa wanazikwa ni yale makaburi ya Kisutu, na haya ni kama Kisutu kwa mji huu wa Makka. Ni makaburi ambayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameyazuru mara kwa mara na amekuja mara kwa mara kuwaleta, kuwazika na kuwasindikiza wanafunzi wake na baadhi ya masahaba wake waliotangulia mbele ya haki. Kwa taarifa ambayo ipo ndani ya vitabu vya tarikh, kipenzi chake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mke wake wa kwanza kabisa, mwanamke ambaye amesimama naye bega kwa bega, amemsaidia kwa mambo mengi, kwa ushauri, kwa kumpa rai mbalimbali na hata kumpa sapoti ya mali, Bibi Khadija bintu Khuwailid radhiyallahu anha wa ardaha. Ni yule mama ambaye ndiye aliyemzalia Mtume sallallahu alaihi wasallam watoto sita katika watoto wake saba, kasoro Ibrahim alayhi salam amezaliwa na mke wa Mtume anayejulikana kwa jina la Mariatu al-Qibtiyya. Katika makaburi haya ambayo hivi sasa tutakuonyesha, humu ndani amezikwa Bibi Khadija mke wa Mtume Muhammad. Kumbuka ya kuwa kifo cha Khadija kimempagawisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kumfanya ajione mpweke na hata kuhuzunika, hata samma dhalika al-am am al-huzn, mpaka mwaka ule aliofiwa na mke wake Bibi Khadija akauita huu ni mwaka wa huzuni au mwaka wa huzn. Bibi Khadija amezikwa hapa na Mtume mwenyewe ndiye aliyemleta mke wake hapa tulipo. Mtume amekanyaga sana na amekuja sana kuwaleta, kuwazika masahaba zake, na si Khadija tu, bali wamezikwa baadhi ya masahaba kama vile Zubair na vile vile Asma'u binti au bintu Abi Bakrin radhiyallahu anha wa ardah, ambaye ni shemeji wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mwanamke ambaye pale katika mlima wa Thaur kama tulivyokueleza alikuwa akipanda juu ya mlima ule akiwa mjamzito wa miezi 9 akikaribia kujifungua, akipanda kila siku kumpelekea Mtume na Abubakar walipojificha katika pango lile, habari mbalimbali na hata misaada ya vyakula, maziwa na vinywaji na kadhalika. Twende mguu kwa mguu ujionee pale ambapo wamezikwa wake wa Mtume, wanafunzi wa Mtume, masahaba wa Mtume, japokuwa hautoona jina kwa sababu wenzetu wamejaribu kuficha, kwa sababu baadhi ya watu humu wanafanya shirki na bid'a mbalimbali. Utaona makaburi na hatuwezi kukupa guarantee na uhakika moja kwa moja kwamba hili ni la nani na lile ni la nani. Humu ndani kama unavyoona ndugu yangu mtazamaji, unaweza ukadhani kwamba kumbe makaburi ya masahaba yalikuwa ni makubwa kama haya. La hasha, kama hili wamezikwa takriban watu wawili humu ndani, imezungushiwa tukaukuta kadogo kuonyesha ishara kuna makaburi. Naam, kwa hivyo unavyoona kwamba namna vyumba, ndani ya vyumba ndio wamezikwa watu.
Na kwa mujibu wa mawe yale, jiwe hadi jiwe ni mtu mmoja. Kwa hiyo unaweza kukuta ndani ya mzunguko moja wa ukuta wamezikwa labda watu wawili, watatu hadi wanne. Na inasemekana mke wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Bibi Khadija, kaburi lake linaweza ikawa lile ambalo limezungushiwa ukuta mkubwa kabisa na ndani yake kuna kaburi kadogodogo. Hivi ndivyo walivyotuambia baadhi ya wakazi wa mji huu wa Makka, na baadhi wamesema hapana, ni hapa kushotoni kwetu karibia na geti. Lakini muhimu ni kwamba humu ndipo walipozikwa, na hapo ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwaga machozi baada ya kufiwa na mke wake kipenzi chake, mke ambaye alimpenda kuliko wake zake wote, akimkumbuka mara kwa mara katika maisha yake. Ndugu yangu mtazamaji, nimpe ndugu yangu Masawe atuambie yale ambayo ameyaona na yale ambayo amejifunza.
Asante ndugu yangu Abu Ibrahim Sheikh Nuruddin Muhammad Ahmad al-Maruf Kishki. Wallahi ulimi unashindwa kuzungumza, maana ndani humu kama unavyoona fensi ile imepigwa. Hii inaonyesha maswahaba wengi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wamezikwa humu, na kama alivyosema ndugu yangu, pamoja na mke wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Bi Khadija, kipenzi cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mke ambaye alikuwa bega kwa bega na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kuendeleza da'wa ya Kiislamu. Na kama unavyojionea unaweza ukashangaa ukasema, ah, wenzetu vipi wamejengea makaburi? La hasha wakalla, hawakujengea. Hii ni kwa sababu nchi yao ni nchi ya mawe, nchi ya miamba, na wameweka kila unavyoona jiwe na jiwe ni kaburi moja. Na kwa kuwa hapa wengi ni maswahaba wamezikwa hapa, basi katika kuzungushia kaburi moja namna hii wamezikwa maswahaba wawili wawili, kama unavyoona jiwe kutoka jiwe ni kaburi na jiwe mpaka jiwe ni kaburi, na mzunguko ule ni mzunguko wa kupata maswahaba wawili ambao watakuwa wamezikwa katika eneo hili. Ndugu yangu mtazamaji, ukijaliwa kufika katika nchi hii ya Makka, mji huu wa Makka, nchi ya Saudia, basi utabaini kwamba makaburi haya hayako mbali sana kutoka msikiti mtakatifu, msikiti wa Makka. Ni takriban kama kilomita mita 700, takriban mita 700, kilomita moja kasoro mita 300 kutoka na msikiti. Ndugu yangu cameraman wetu Omar Bakari Almasi akijaribu kuvuta kabisa msikiti kwa mbali kabisa, na tunavyoona nyuma huku pia chini, yote haya ni makaburi, ni makaburi ya hapa Makka, na uzio huu wote umezungushwa inavyosemekana, wenyeji wanatuambia katika uzio ambao tulikuwa tunaonyesha makaburi, tunaonyesha ni makaburi ambayo wamezikwa sana maswahaba. Ni naye ndugu yangu hapa Khalid Ali almaarufu Saifullah. Naam, vipi unaweza kuzungumzia baada ya kuona haya makaburi waliozikwa maswahaba pamoja na mke wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam?
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu Waislamu, kwa kweli hatuna jambo kubwa la kuzungumza isipokuwa tumepata huzuni kubwa sana baada ya kuona makaburi haya, na kwa kweli tumepata fundisho kubwa sana, na kadri siku zinazokwenda tunaendelea kupata yani mambo mapya ambayo tulikuwa tunayasikia, lakini kwa sasa hivi tunayaona yani kwa uwazi kabisa na live kabisa.
Naam. Ndugu yangu huyu Khalid Ali ambaye naye kuwa akizungumza, ni naye hapa ndugu yangu, sijajua anatokea Afghanistan.
افغانستان.
كيف حالك؟
قال دا راغلي موږ دلته دعا وکړو او د خدای تعالی لپاره دلته خپل ذکر او دغه وکړو، ثنا وکړو، ځکه چې دا ډېر مشرف او ډېر ځای دی، او ځکه په دې خاطر باندې دا جنت خاوره ده. دا موږ دلته دعا وکړو او زموږ د ګناهونه ورژېږي، او په دې خاطر باندې چې موږ د ټول مسلمانان په هر کال تقریبا 120,000 زیات مسلمانان راځي د خپل دعاو لپاره، مسلمانان خپل دعاوې کوي او ګناوې رژوي.
إن شاء الله. اسمك من؟ اسمك من؟ اسمك؟ What's your name?
زه ضیاء الحق یم، د افغانستان اوسېدونکی یم.
جزاك الله خير.
اوکې.
Shukran. Yetu mwenzetu kutoka Afghanistan ambaye aliona hapa cameraman Omar Bakari Almasi akiwa na Sheikh Nurdin Kishki pamoja na Masawe, naye akaona kwamba aongee chochote kuhusiana na makaburi.
Naam, ndugu yangu Muislam, ndugu yangu mtazamaji, kama ambavyo tulivyotangulia hapo awali kukufahamisha ya kuwa ndani ya makaburi haya wengi wamezikwa katika wachamungu watukufu na watakatifu katika masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na katika makaburi haya humu ndani amezikwa Bibi Khadija mke wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Awwalu man amanat bihi, ni mwanamke na mwanadamu wa kwanza ambaye amemwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na vile vile amezikwa Asma'u binti Abi Bakrin, yani mdogo wake na Bibi Aisha, yani mtoto wake na Sayyiduna Abu Bakar as-Siddiq, yani shemeji yake na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na vile vile amezikwa na mwanaye Abdullah ibn Zubair. Abdullah ibn Zubair ni sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watatu hawa watukufu ndio wamezikwa humu ndani, na ndio tarehe inatueleza majina hawa watatu, lakini wako zaidi hawa ambao wamezikwa ndani ya eneo hili. Lakini ya kutosha wewe kutambua kumbe Bibi Khadija kaburi lake liko humu ndani, na kumbe Abdullah ibn Zubair sahaba wa Mtume Muhammad kaburi lake liko humu ndani, na kumbe mama yake Abdullah ibn Zubair Asma'u binti Abi Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhum jamia amezikwa humu ndani. Na mbele yangu kama unavyojionea Waislamu mbalimbali kutoka katika mataifa mbalimbali, kutoka katika nchi mbalimbali, na wao hawakuwa nyuma, wamekuja kujionea, kuzuru, kutimiza, kutekeleza sunna hii ya kuzuru makaburi miongoni mwa sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili kupandisha imani na kupata ibra mbali mbali. Hivi punde alikuwa akihojiwa mu Afghanistan, hatukujua alikuwa akisema nini akiongea kikwao, lakini wacha tukuletee mmoja katika mashekhe au maustadhi na madai anaipatikana ndani ya nchi yetu ya Tanzania katika jiji la Arusha, ambaye ukimtazama kwa haraka haraka waweza kusema ni Mrangi, waweza kusema ni Msingida, lakini nikikwambia ni Mmasai ambaye amesilimu na hivi sasa ni shekhe wa Masai katika eneo la Namanga huko karibia boda ya Arusha na Nairobi, waweza kushangaa. Ni Sheikh Haji ambaye waweza kushangaa pia nikikwambia ndiye aliyetuongoza mguu mosi mguu pili kutuleta katika eneo hili.
وإذا قلت له هذا قبر فلان يأكلون التراب. الآن الناس يكتبون أسماءهم، الآن تجدهم بعد قليل تجد كل هذه الأماكن تجدهم يكتبون أسماءهم ويأخذون التراب ويربطونها في الأقمشة، يمشون بها إلى بلدانهم ويمزجون بعض الأشياء يمزجونها مع يحطون في التراب لقبر.
ماذا ينفع؟ يعني عقيدة فاسدة، عقيدة فاسدة.
Ibrahim, na huu ndio lango la kuingilia makaburi alipozikwa Bibi Khadija. Naam Haji, una nini la kusema?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu Waislamu, nadhani tuko katika makaburi haya ya Kiislamu kuja kuyatembelea hapa, na moja lililotuleta sana sana ni dua. Hakuna la zaidi ambalo tumetuleta sisi. Hatukuja kama vile tumekuja museum. Tumekuja kwa ajili ya kutembelea makaburi na kuja kufanya ziara kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, kuntu kad nahaitukum an ziyarati alqubur alana fazuruha fa innaha tuzakkiru alakhirah. Kuja katika makaburi haya sisi inatukumbusha mambo mengi, inatukumbusha kwamba tunaweza na sisi njia hii lazima tutaipita. Kwa hiyo mojawapo tu ni kwamba tumeshuhudia, tumewaombea dua, na kisha pia na sisi pia wanachohitaji kwa wao kwetu sisi ni dua na thawabu ndani yake. Labda sina la zaidi kama unalokuuliza.
Inshallah. Ni kama mnavyoona tu Waislamu wakimiminika huku wakiwa wanatoka na wengine wakiwa wanakuja kuelekea kwenda kuombea dua Waislamu waliolala katika makaburi haya. Kila ambalo linajiri tutaendelea kuwapa.
Ndugu mtazamaji, ndugu Muislam, kama ambavyo tulivyokuambia hapo awali, bado tumo ndani ya makaburi ya Al-Mu'lah. Ni makaburi ya watu wa Makka, ambapo ndani ya makaburi haya wamezikwa masahaba mbalimbali na hata akiwemo mke wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Bibi Khadija. Na haya makaburi ambayo unayaona, uzio huu ni kutokana na eneo la wenzetu ni jangwa, ardhi yao ni ngumu, ni lazima izungushiwe ukuta kama hivi, na sio kila kaburi na ukuta wake, bali utaona mawe mengi mengi, kwa mfano 1 2 3 4, katikati ni kaburi moja, hivyo hivyo makaburi yako hivyo, na hivi ndivyo dini inavyotuagiza na ndiyo sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na sio makwetu tunajenga makaburi kama khulateni ya misikiti. Na humu ndani kama unavyoona namba 97 juu yake imeandikwa neno la Kiarabu atfal, bimaana kwamba haya ni makaburi ya watoto. Wako baadhi ya wanawachuoni wanasema hata watoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wa kiume ambao wametangulia kufariki, akina Ibrahim na Qasim na Abdullah, baadhi yao wamezikwa hapa, lakini kauli hii hatuna uhakika nayo sana. Tosheka kwamba hata watoto wadogo pia wanazikwa humu na wamezikwa zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni makaburi ya Al-Mu'la, kama makaburi ambayo Mtume ameyasifu akasema ni'ma al-maqbara hadhihi, haya ni makaburi bora kabisa katika mji huu wa Makka.
Ya makaburi ya Al-Mu'la, makaburi ambayo Mtume ameyasifu kwamba ni'mal maqbara hadhihi. Kuna gari maalum kama hiyo inayopeleka watu, kwa sababu masafa ndani ya makaburi haya ni zaidi ya masafa kama ilivyoandikwa katika vitabu mbalimbali, ni zaidi ya masafa 10,000 na kuendelea. Naam.
Ya makaburi yetu na makaburi ya wenzetu.
Masafa
Haya makaburi ukija unapata kitu kinaitwa juice na Mkate.
kubwa masafa. Yaani leta kitabu.